Naam, karibu katika habari za michezo na burudani. Jina langu naitwa Ahmed Salum. Mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Hassan Dalali amewahimiza viongozi wanaoongoza timu hiyo kwa sasa kuendeleza eneo la uwanja wa timu hiyo uliopo Bunju jijini Dar es Salaam. Dalali anasema kama Simba ikifanikiwa kuendeleza eneo hilo litakuwa moja ya timu tajiri hapa nchini na itaweza kujiendesha yenyewe. Mwandishi wetu Evans Mhando alimtembelea Dalali katika tawi lake la Mpira Pesa na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kwenye tawi la timu hiyo ya Simba lililopewa jina la Mpira Pesa lililopo Magomeni hapa jijini Dar es Salaam. Na kwanza kabisa Mzee Dalali anatupatia maelezo ya picha mbalimbali za timu hiyo zilizopo kwenye ofisi ya tawi hilo la Mpira Pesa.
Huyu ndio mzee Ahmed Ally Bamshara. Ndio alifikisha Simba fainali ya CAF
63
93, na kombe lenyewe ndio hili unaona kuliona.
ambalo mlishindwa kulichukua.
Mshindwa kulichukua. Ushaelewa vizuri eh? Ah, huyu ni kocha Nielsen ambaye nilimleta mimi katika uongozi wangu kutoka Brazil.
Ndio. Ndio.
Akakaa siku 10, wanaume wakampa dola 30 wakamtorosha. Akaona udalali maskini. Huyu Moloto.
Moloto ndio. Mwaka 2006 hiyo.
Aha, na huyu Moloto.
Baada ya maelezo hayo, anatoa ya moyoni mwake kuhusu eneo linalomilikiwa na timu hiyo huko Bunju lenye ukubwa wa ekari 17.
Mimi kama mimi binafsi lazima leo itaniuma kwa sababu ndio nilikuwa nimeutafuta ule uwanja. Leo itaniuma kwa nini mpaka leo ule uwanja hauja leo inaniuma kusema kweli. Na kutokana na matamko ya Mheshimiwa Rais jana, basi naamini kwamba ule uwanja utatengenezwa. Viongozi hawa wametuahidi kwamba watatekeleza hayo. Na mimi tunasema naombea afya njema waweze kutekeleza hilo jambo. Itakuwa ni jambo zuri na itakuwa hata wao wameweka historia fulani. Kama watashindwa basi viongozi wengine watakokuja watafanya hicho kitendo.
Wiki kadhaa zilizopita, TBC ilifunga safari kwenda kulitembelea eneo hilo na kujionea jinsi ilivyoachwa bila kuendelezwa. Na hapa Mzee Dalali anaeleza malengo ya wao kulinunua eneo hilo.
Simba Sports Club ikawa na uwanja wake wenyewe, uwanja ambao kama kitega uchumi, kama kitaweza kuisaidia club kimapato, na hilo lilikuwa ni lengo kubwa. Lakini pia katika uwanja ule Simba sasa tutaka kujenga kama ni complex, Simba complex, kwamba tuwe na timu ya vijana, tuwe na timu ya watoto ambayo pia itakuwa inatumia ule uwanja pale, na tukitengeneza na kitu kama shule ndani ya uwanja ule kwa ajili ya kukuza vipaji vya watoto. Hayo ndio malengo yangu mimi pia na wenzangu.
Hadi kufikia sasa tayari wakuu wa timu hiyo ya Msimbazi wameshamalizana na wakuu wa mamlaka ya ardhi ya jiji ya Dar es Salaam kuhusu malipo ya eneo hilo, na kilichobakia mbele yao ni kuliendeleza tu eneo hilo la ekari 17 ili kutimiza malengo yao yaliyokusudiwa. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Evans Mhando wa TBC.